Nataka nikukumbushe mtazamaji, nikukumbushe kwamba unaotazama hapa Dada za EATV, lakini pia kule Zanzibar kuna shughuli zinaendelea za kuapishwa rais wa jamhuri, rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ndugu Hussein Mwinyi, mheshimiwa anaapishwa kule Zanzibar. Kwa hiyo fahamu hilo kama unavyoona hapo, mubashara kabisa ukitembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram EastAfricaTV, YouTube EastAfricaTV, utashuhudia pale kwenye YouTube live bila chenga maadhimisho hayo.
Mubashara kabisa.
Kwa hivyo karibu hapa kuitazama Dadas, lakini pia fahamu kwamba mheshimiwa kule anaapishwa, anakabidhiwa
Mambo mazuri yanaendelea.
Zanzibar hongereni bwana.
Zanzibar njema, atakaye aje.
Na sisi tunasubiri wa kwetu anaapishwa ndugu yangu tarehe 5, si ndio?
Ndio, ndio, na huyu pia wa kwetu, wote wa kwetu.
Wote wa kwetu, wote wa kwetu, lakini tunasubiri wa kwetu rais wetu mwenyewe Dr.
Basi
John Pombe Magufuli.
sasa basi, alafu niwaambie kuwa rais sio mchezo mchezo.
Unatakiwa uanzie wapi?
Sio mchezo.
Unatakiwa uanzie utotoni, kuanzia kwenye malazi yake.
Na utotoni unatakiwa upikie nini?
Lazima mzazi uhakikishe mtoto wako unamtengenezea IQ nzuri. Sasa basi, ili mtoto wako awe na IQ nzuri, baadaye aje kuwa na akili, utafikiri Magufuli, aje kuwa na akili kama Hussein Mwinyi au Mama Samia Suluhu.
Aweze kuongoza raia.
Basi hakikisha mtoto wako unamhakikishia afya yake inakuwa nzuri, IQ yake inakuwa sawa, mwili wake unakuwa vizuri kimwili na kiakili, maradhi mbalimbali hayamsumbui, lakini kadhalika upungufu wa damu mwilini haukaikai katika mwili wake. Hii yote itatokana na nini? Kutumia virutubishi vya Boresha Lishe ambavyo vinasambazwa na kampuni ya Soleo. Soleo ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo linafanya kazi zake Tanzania bara pamoja na visiwani. Na hivi virutubishi sio fojifoji na ngai, vipo katika kampeni maalum ambayo Soleo kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na wadau mbalimbali wa afya ndio wapo katika mpango huu wa kampeni hii ya virutubishi vya Boresha Lishe. Sasa basi, tafadhali mzazi mwenzangu, mpatie mtoto wako ambaye ana umri kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5. Kimoja tu kinamtosha kwa siku, mpatie katika chakula chake, kama ni wali, mtori, mchuzi, uji, mpatie chakula kikiwa cha uvuguvugu. Usiweke jikoni kapikia umo umo, mpakulie, kipoze, kata, fungua, tia choto, usifanye bajeti, kipo kwa kipimo maalum. Umenielewa eh? Kwa muda wa mwezi mmoja utaona tu habari za mtoto wako. Kila siku mpatie. Kinauzwa 200 tu hichi. Lakini utasema bwana, mimi 200 200 kila siku usumbufu, unasahau, nunua kiboksi kizima 6,000. Umenielewa eh? Kupitia 0655 40 40 60 au 0784 60 00 02. Piga simu kwa ajili ya kama unahitaji kuwa wakala, lakini pia kama unahitaji maelekezo zaidi, au tembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Soleo, wanapatikana Instagram, wanapatikana Facebook, wanapatikana YouTube. Tuingie katika soga yetu ya kwanza.
Professional Monday leo.
Professional Monday leo, masuala ya kazi, ajira, biashara na kadhalika. Mtazamaji, katika mitandao yetu, mitandao ya kijamii, katika pitapita yetu kwa Millard Ayo tuliweza kubahatika kupata klipu ambayo ikimuonyesha mwanamama ambaye akiwa na ujauzito tena mkubwa tu kwa macho unaonekana kabisa hii kama sio 7
Mimba kubwa.
7, 8.
8, kwa takriban ukitazama kwa sisi ambao tushabeba ujauzito.
Inakaribia.
Lakini kuwa ujauzito haitoshi peke yake. Pia kingine ambacho kimetustaajabisha ni dereva wa bodaboda, yani anaendesha bodaboda na hali yake hiyo ya ujauzito aliyokuwa nayo. Na licha ya kuendesha bodaboda kupakia abiria, lakini pia anapakia na mizigo mikubwa mikubwa sokoni, mikungu ya ndizi iko nyuma, anaendesha hali ya kuwa ana furaha kabisa, anatafuta riziki ya na watoto wake, kwa sababu anasema ana watoto wadogo wadogo nyumbani, na ile hali yake aliyokuwa nayo, aliwahi kupata matatizo nyuma huko ikamfanya mpaka akawa hana hela, maisha magumu alipitia.
I see.
Lakini sasa hivi hapa tunavyozungumzia hivi, kama ulivyomuona sasa. Basi tukawaza na kuwazua, kuna ndugu zetu hapa wakipata ujauzito, mama yangu, basi kila kitu hakifanyiki.
Kila kitu kimesimama.
Tukasema tuilete hapa tuijadili kwa pamoja na ndugu zetu watazamaji. Mtuambie, kuwa na ujauzito inaweza ikawa sababu Ya mtu kuto kufanya kazi zake ipasavyo.
Ni kujiendekeza tu, ndio maana wanasema ujauzito sio ugonjwa. Yale ni matokeo tu ya kile kitu ambacho ulikifanya, sasa uyapokee. Kwani wakati unafanya kile kitu ilikuwa ni ugonjwa? Si ilikuwa ni starehe? Na ujauzito sasa ni starehe, ni kitu kizuri ambacho kinakuja, changamsha mwili, fanya mazoezi. Mimi nakumbuka wakati niko mjamzito mpaka nimefikisha miezi 9. Siku nimeenda kuteka maji tena, tuseme kama kutoka hapa mpaka stendi kule. Nimeteka maji, nimefanya usafi ndani, jioni nikaenda hospitali. Mpaka mwisho nilikuwa nafanya kazi. Kwa kama mtu anasema eti mimi ni mjamzito, najisikia vibaya. Maana sasa wewe unaongea tu kwa vile sio wewe. Kujiendekeza, fanya kazi, fanya mazoezi hata kama wewe ni mjamzito. Hata unapokuwa mjamzito ufanye kazi, ufanye mazoezi, yule mtoto kule ndani si analala tu. Mwisho wa siku unakuja kujifungua mtoto ambaye lezi lezi tu na yeye hawezi kitu, mzembe mzembe. Kumbe hata wewe mama kipindi huko mjamzito ulikuwa hivyo hivyo. Hutaki kufanya kazi, umejibweteka kisa mimba, tena mimba imekuwa kidonda, ukigusa unaumia. Mimba gani hiyo? Mimi nasema mjamzito nikimsikia anasema, "Hey, mimi, yeah. Kama ni ndugu yangu namuama. Wala siwezi kukaa naye. Ujauzito sio ugonjwa. Fanya kazi, fanya mazoezi, hata wewe mtoto atoke ndani humo amechangamka. Sasa wewe miguu juu tu kama mbuzi alobanikwa, kisa mjamzito.
Tumekuwa hapa na daktari kama mnakumbuka, na alituambia umuhimu mama mjamzito kufanya mazoezi. Yaani mazoezi muda mwingine sio mpaka uende gym ama ufanye mazoezi ya kukimbia.
Ndio.
Kujishughulisha ni mazoezi makubwa sana. Mfano, sio tena sio mfano. Mimi pale nyumbani tunakaa na dadangu mmoja anaitwa Mwanaidi. Sasa hivi ni mjamzito, mimba yake kubwa kabisa. Kubwa. Lakini mpaka jana mimi nimekaa hivi kwenye kochi. Akimaliza utamwona kainuka. Hivyo hivyo kavimba miguu. Anafanya anajikaza, unaona kabisa anajikaza. Anainama, anachukua mto, anapeleka hapa, anaenda anashughulika, hatumi. Humsikii sijui Najma, niletee sijui Najma.
Maji.
Yaani mara moja moja mpaka wewe labda ndio umuone anainuka labda umuombe labda au nikuletee, lakini anafanya mwenyewe mambo yote. Ananyanyuka, anafanya hichi, anachukua sijui godoro, anatandika kitanda, anafanya kila kitu mwenyewe. Dadangu Mwanaidi wananiangalia, anajua, anajishughulisha balaa na mimba yake ni kubwa. Lakini vile vile nimewahi kumshuhudia pia mamangu mdogo Saumu. Kipindi yuko mjamzito, mamangu mdogo Saumu alikuwa anajishughulisha balaa, mpaka kuna siku alikuwa na deki nusurati aanguke. Alikuwa ana deki, yani imagine paka mama mdogo mpaka tu anajisikia vibaya, akasema hamna, nataka tu nifanye mazoezi kwa sababu mimi kukimbia huko barabarani siwezi. Mimi sina huo muda. Kwa hiyo shughuli yangu kubwa ni kuhakikisha hapa mambo yanakaa vizuri, najishughulisha, najiweka vizuri. Hiyo itakusaidia hata siku ya kwenda kwenye delivery ya kumtoa mtoto hautapata wakati mgumu. Na hata ukishajifungua, mimi sijawahi kuwa mjamzito, lakini naona nimeshakaa na wajawazito mpaka wanajifungua. Naona katika kufanya mazoezi na kujishughulisha, kuto kubweteka inamsaidia kiasi gani. Anapokuwa amejifungua hachoki mwili, hataumwa viungo sana kwa sababu alishazoea mitikasi. Lakini ukiwa umerelax tu, hata siku ukijifungua leo nakufa leo. Yaani ndio hivyo Maya alivyosema kwamba jamani, ndio Maya alichokisema kwamba ujauzito yani sio donda, na vile vile sio kikwazo au kigezo cha kufanya shughuli zako zote zisimame.
Mtu anaweka ndoo ndani, anajisaidia mo haja ndogo mpaka fanye kazi. Ndio.
Kuna kipindi makazini, maofisini, kuna shughuli zetu mbalimbali, kikifika wewe mwenyewe unajua nimefika wakati wa kujifungua kwa usalama wa mwanangu, ngoja nipumzike nyumbani. Lakini kwa kipindi chote nenda kazini, jishughulishe, fanya vitu vya hapa na pale, usikae kwa kubweteka, itakusaidia na wewe mwenyewe.
Najma, kuna watu ana mjamzito ana ngoja.
Katika hilo wewe ushaongea, nyamaza. Katika swala hilo mimi nasema kwa upande wangu vipo vitu hivi viwili.
Haya.
Ujauzito unaweza ukawa ugonjwa, lakini pia ujauzito ukawa sio ugonjwa. Nasema hivyo kwa sababu nimeshuhudia mimi watu mbalimbali. Kuna tatizo linaitwa miscarriage kama sikosei, niliwahi kumsikia tabibu JJ Mwaka akizungumzia. Yaani mtu anapewa bed rest. Yaani mimba ule ujauzito unakuwa haupo kwenye sehemu yake maalum. Umenielewa? Akifanya chochote yani inaweza ikatoka ile mimba. Na utakuta mtu mwingine ametafuta mtoto kwa muda mrefu. Kwa hivyo anapaswa mimba inapoingia pale kuna ushauri anapatiwa na daktari. Anatakiwa akae bed rest, asifanye shughuli yoyote kwa sababu zile pilika atakazozifanya zinaweza kupelekea ile mimba ikatoka. Tunao ndugu zetu ambao kila akizaa akibeba ujauzito lazima utoke. Kuna msanii mkubwa tu wa taarabu, yani akibeba ujauzito, yani watu wanaomba dua hivi, yani inatoka. Watoto wanne kama sikosei kashapoteza, maskini ya Mungu. Kwa sababu nini? Ule ujauzito wake ni imekuwa ni ugonjwa, kwamba hapaswi kufanya shughuli yoyote, ni mtu wa bed rest mpaka miezi 9 inafika akajifungue. Lakini wengine sasa Wanachukulia poa, mwisho wa siku ndio wanapoteza watoto. Hiyo naweza nikasema ugonjwa. Mi binafsi ujauzito wangu unanipelekeshaga siwi mgonjwa, nakuja kazini mpaka miezi 8.
Naona kuwa mgonjwa.
Yaani nakaribia na tarehe zangu zile zinakaribia zile, ndio nachukua likizo mimi ya maternity.
Makadirio.
Kwa sababu ukichukua likizo ya maternity mapema ina maana itakuja kuisha ile miezi kabla ya yule mtoto kutimiza miezi 3. Kwa sababu tunapewa maternity na miezi 3, utakapojifungua tu pale maternity ndio ukianza nayo pale mtoto anakaa miezi 3 zile, unakuwa tayari kidogo ushakaa naye. Tofauti uchukue maternity kuanzia kwenye ujauzito miezi 9, ina maana ndani ya miezi 2 mtoto maternity yako imeisha. Kwa hiyo mimi mpaka yani mimba miezi 9 inakwenda 9, miezi 8 inakwenda 8 na nusu, napiga mzigo kazini. Tena nilikuwa nafanya kazi za mtaani mimi kwenye radio kule, naenda mtaani kule kucollect maoni ya wananchi, yani nazurula kama mboto.
Na faida zake mwana uliziona.
Na nilikuwa na ripoti na nikirudi nyumbani mimi saa 12 matembezi nazurula, afu naenda uwanjani nafanya mazoezi ya viungo. Uwanjani pale kuna kama kilima, nilikuwa napanda na kushuka. Sijachelewa, ukienda kule auchelewi, kitu na box.
Kwani hata ukiwa mgonjwa utatuambia kwamba mimi nilikuwaga mgonjwa?
Kitu na box.
Ndio hiyo nayosema kwamba
Lakini ugonjwa ndio, yani inafika hatua hivi natapika, sina nguvu, naishiwa wakati pumzi wakati mwingine, lakini nijilegeze, namjilegezea nani? Mimi ndo baba, mimi ndo mama, namlegezea nani?
ndio kama mama usikute labda mama anaendesha bodaboda pale, yeye ndo mama, yeye ndo baba, watoto wake watakula nini akikaa nyumbani?
Unajilegeza, utakuta hawa watoto watu wenye nani, wenye mabanyenye hawa ndo wanaojiweka.
Hata hapo wembamba, nilikuwa nataka nitoe historia.
Maskini haugui, maskini haugui.
Umesikia mwanne, nilikuwa nataka nitoe historia huyo dada, yeye ni mwembamba, anajisaidia haja ndogo ndani.
Ngoja kwanza.
Mpaka mume wake aje jioni ndo abebe aende akamwage.
Sasa huo mchafu, huyo mchafu.
Huyu ana tatizo.
Anasema miguu inamuuma, hawezi kutembea.
Wote wanaojisaidia ndani wa mwanamke mchafu. Tunaenda tu, tunataka nikukusisitizia hapa kwenye Soleo. Watoto, jamani wazazi, na wasisitizia hii virutubishi vya mtoto hivi kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5. Umpatie mtoto wako kwenye chakula chake ili aweze kuwa na IQ nzuri, akue kimwili pamoja na kiakili, lakini maradhi maradhi ya hapa na pale hayampati mtoto, upungufu wa damu hawezi kupatapata, lakini kama apendi kula, mvivu mvivu kwenye kula, vitamsaidia hivi kwa namna moja ama nyingine kupata appetite ya kula. Kwa hiyo mzazi mwenzangu, fanya hivyo kwa mtoto wako ili waweze kuwa vizuri. Umpatie kimoja tu kwa siku kwenye chakula chake, na hiki ni shilingi 200. Ukitaka kiboksi kizima 6,000, vinakaa 30 ndani, kwa maana ya kila siku kimoja. Kupitia 0655 40 40 60. Piga simu kama unahitaji kuwa wakala, lakini pia unaweza ukatembelea kwenye mitandao ya kijamii Soleo_Tanzania pale Instagram wanapatikana, Soleo Virutubishi Tanzania Facebook, lakini YouTube andika @SoleoTanzania, mambo yanakuwa bulbul pale. Twende mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea mbele. Usibanduke, usiondoke.